Benchikha akiwasha Simba. Imeelezwa kuwa kocha mkuu wa Simba raia wa Algeria Abdelhak Benchikha amefanya kikao na mastaa wa timu hiyo na kuambia yupo tayari kuvunja mkataba wa mchezaji yeyote ambaye hatabadilika kwa kuonesha kiwango bora. Hiyo ni katika kuhakikisha anatengeneza timu bora yenye ushindani itakayompa makombe katika msimu huu ambayo Simba imepanga kuyapoka mataji yote yaliyochukuliwa na Yanga ambayo ni ligi kuu bara na kombe la FA. Simba pia imepanga kufika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ambao wapo kundi B pamoja na timu za ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy na Wydad Casablanca. Katika kundi hilo Simba wana pointi 2 wakiburuza mkia. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zilizopatikana kutoka ndani ya benchi la ufundi la timu hiyo, kocha huyo anataka wachezaji wapambanaji wasiokubali kushindwa, huku akimtaka kila mchezaji kujitathmini na kucheza kwa kujituma pale anapompa nafasi ya kucheza. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa amewaambia wachezaji wake yupo tayari kuvunja mkataba kwa lengo la kumuondoa mchezaji ili asajili mwingine mwenye uchu wa kuipa mafanikio timu katika msimu huu. Ameongeza kuwa hiyo ndiyo sababu ya mabadiliko yaliyoonekana katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Wydad Casablanca uliochezwa huko Morocco, ambao kila shabiki wa Simba alisifia kiwango bora ambacho kimeonyeshwa na wachezaji. Na nukuu maneno yake: kila mwana Simba alisifia kiwango cha timu yetu ambacho imekionyesha baada ya mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, kwa kila mchezaji kucheza kwa kujituma tofauti na michezo mingine. Kiwango hicho kimeonyesha ikiwa ni siku chache tangu Benchikha akabidhiwe timu na afanye kikao na wachezaji wote, ambacho kimeongezea hamasa ya kila mchezaji kuipambania timu yetu. Kocha aliwapiga mkwara wachezaji wote kwa kuwaambia hatamvumilia mchezaji ambaye atimizi majukumu yake ya uwanjani na badala yake atamvunjia mkataba bila kuangalia urefu, amesema mtoa taarifa huyo. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally hivi karibuni alizungumzia hilo kwa kusema hivi, na nukuu maneno yake: kila kitu kinachohusiana na ufundi kutoka kwa kocha, uongozi hatutamuingilia, ikiwemo kupanga timu na usajili wa wachezaji. Lengo ni kuona timu inafanya vizuri katika mashindano yote tunayoshiriki. Tunaamini uwezo wa kocha wetu ambaye ana CV kubwa Afrika. Hilo lipo wazi kabisa, amesema Ahmed Ally. Bosi Simba aibuka, atoa onyo zito. Mkurugenzi wa ufundi wa Simba Juma Mgunda amewataka mashabiki wa timu hiyo kuwa wamoja na kuwapa ushirikiano viongozi wao hasa kipindi hiki cha mpito. Mgunda amesema Simba imepita katika kipindi cha mpito na sasa mwanga umeanza kuonekana. Ana imani kubwa ya timu hiyo kufikia malengo yao ya kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na kutwaa mataji ya ligi kuu bara na FA. Mgunda amesema kuwa anaifahamu vizuri Simba na iliyopita yalikuwa ni kipindi cha mpito na sasa timu yao imeanza kusimama na kurejea kama ilivyokuwa awali. Mgunda amesema kuwa mashabiki wawe na imani na viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wao kwa sababu ana imani kubwa ya kufanya vizuri katika michezo iliyopo mbele yao, hasa mechi zilizosalia za hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Na nukuu maneno yake: nina imani na Simba, yaliyopita yalikuwa kipindi cha mpito, lakini sasa timu imeanza kurejea katika ubora wake kama ilivyokuwa awali. Kikubwa mashabiki wanatakiwa kusapoti timu yao na kuendeleza kauli mbiu yetu ya nguvu moja, amesema Mgunda. Bosi huyo ameongeza kuwa hana presha kabisa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha aliyekuwepo sasa ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu kuna mabadiliko yameonekana na kuendelea kufanya vizuri. Kuhusu usajili wa dirisha dogo, Mgunda aliwataka mashabiki kutokuwa na presha, muda utakapofika kila kitu kitawekwa wazi na kuona maboresho ya kikosi chao kwa kufuata mapendekezo ya benchi la ufundi kulingana na mahitaji ya timu hiyo.
Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha like, kisha pamoja na kucomment.